Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wetu wakuu, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa namna ambavyo wanaendelea kuiongoza nchi yetu kwa mafanikio makubwa sana. Niwaombe viongozi wenzangu na wananchi wote wa Tanzania tuendelee kuwapa ushirikiano, kuwaunga mkono, kuwaombea ili waweze kufanya mazuri kwa maslahi ya taifa letu. Lakini pia niendelee kuwapongeza viongozi hao wakuu kwa kutupa mashirikiano makubwa, mimi mwenyekiti mwenza, lakini pia mwenyekiti wangu Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na wasaidizi wetu wote, kwa wakati ambao tulikuwa tuko kwenye mchaka mchaka wa kukamilisha zoezi hili la sensa ya watu na makazi, lakini pia sensa ya majengo. Sote tunathibitisha kwamba sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 iliyofanywa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi na uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, jemedari wetu, na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi imekuwa sensa ya mfano kwa Tanzania lakini duniani kote. Naomba tuwapigie makofi. Kila kitongoji, kila kijiji, kila shehia inajulikana kuna kitu gani, kuna watu wa aina gani, kuna mifugo kiasi gani, kuna nyumba kiasi gani, kuna huduma kiasi gani. Kwa hiyo hakuna sababu kwa nini tusifanye vizuri katika eneo hilo. Na hii inatusaidia, maanake Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Mwenyekiti wajanja wapo. Nilikuwa nafuatilia mafuriko yalipotokea mwaka jana kwenye eneo moja, alisema kuna mtu wanyama wake wamepotea 100. Mwaka 2022 alikuwa na ng'ombe 10. Lakini mwaka 2023 akasema hawa ng'ombe 100. Ndani ya mwaka mmoja ng'ombe 10 wanazaaje mpaka wakafika 100? Takwimu zinakuonesha. Sasa hii sio kupanga tu, lakini inatusaidia hata namna gani ya kuweza kuangalia maslahi ya wananchi na kuisaidia serikali kwenye upotevu wa vitu mbalimbali. Na naomba katika kipindi kile tulipitia kwenye maeneo mbalimbali na tulipitia changamoto mbalimbali. Yote yale yachukuliwe kama ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu, lakini ni sehemu ya kuipambania nchi yetu kwa maslahi ya watu wote. Hamasa ilikuwa kubwa, kazi ilifanyika kila eneo na kila mmoja wetu kwa namna moja ama nyingine alishiriki vizuri sana. Wizara zetu zote, mikoa yetu yote, wilaya zetu zote, tunawashukuru wote kwa namna moja ama nyingine walivyojitolea na walivyotanguliza uzalendo mbele kwa maslahi ya nchi yetu. Niendelee kuwaomba sana, tuendelee kutoa mashirikiano kwa nchi yetu, tuendelee kutoa mashirikiano kwa viongozi wetu, na tuendelee kupambana kwa maslahi ya taifa letu.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanzania Bara na Tanzania Zanzibar. Ripoti za takwimu za msingi za sensa ya majengo pamoja na ripoti za tafsiri za kisera.
Kwa msingi huo, serikali itakuwa imekamilisha na kuzindua ripoti za takwimu za msingi 17 zitokanazo na sensa baada ya uzinduzi wa matokeo ya mwanzo ya sensa uliofanyika mwezi Oktoba mwaka 2022. Ripoti kama hizi zinaendelea kuandaliwa katika ngazi za mikoa na zitazinduliwa kabla ya mwezi Septemba mwaka 2024. Kazi nyingine zinazoendelea ni uchakataji, uchambuzi na uandishi wa ripoti za kina za sensa kama vile uhamaji, shughuli za kiuchumi na nyingine ambazo zitazinduliwa rasmi awamu kwa awamu kulingana na shajara ya utoaji wa machapisho ya sensa. Matokeo ya sensa ya sita, mipango jumuishi kwa maendeleo